Naibu Rais Kithure Kindiki katika hafla ya uwezeshaji wa kiuchumi huko Maragua ametoa wito wa kuwepo kwa amani na ushirikiano, akisisitiza kuwa maendeleo ya kudumu yanategemea mshikamano wa kitaifa. Viongozi pia walieleza juhudi za serikali katika kuongeza mapato ya kilimo na kueneza nafasi za ajira kwa jamii za mashinani.
Naibu Rais Kithure Kindiki akihutubia hafla ya uwezeshaji kiuchumi Maragua, alisisitiza haja ya amani na umoja kama nguzo za maendeleo. Alieleza kuhusu mikakati ya serikali ya kuunda ajira na kuwawezesha wakulima, akisisitiza kuwa ajenda ya mageuzi ya kiuchumi kutoka mashinani inahitaji mazingira thabiti na ya amani ili kufanikisha ukuaji endelevu wa uchumi.
Mimi nawaomba kwa heshima, hata kama tuko na siasa mrengo huu mrengo ule, mimi nawaomba kwa heshima, hiyo siasa yetu tuifanye kwa njia ya amani. Iwe ni siasa ya kushindana na ajenda ya kusaidia wananchi. Tushindane ni nani ako na ajenda bora zaidi ya mwingine ya kufanya kazi ya maendeleo.
Aidha, Kindiki aliwataka wanasiasa kushindana kwa kutumia sera zao badala ya mashambulizi ya kibinafsi, akisema kuwa kampeni za kisera huleta amani, umoja na maendeleo ya kweli kwa taifa.
So wacha tushindane mambo ya sera, Muriu, mambo ya stima, mambo ya masoko, ajira, ni nani, ni kiongozi gani yako na ideas bora kuliko ule mwingine. Na mimi sitakubali kuona hiyo maneno ikitendeka hapa tena. Please. It is not right. Na mtu asiseme ati ni vile tuko na mirengo ya siasa. Mbona siku hiyo hapo nyuma tulikuwa na mirengo tofauti ya kisiasa na hatukuwa na uharibifu wa mali?
Mbunge mteule Sabina Chege naye alisifu serikali ya Rais William Ruto kwa kuongeza ajira kwa walimu na kuongeza mara mbili mapato ya wakulima wa kahawa katika kaunti ya Murang'a. Aliwahimiza wananchi kuwapa serikali muda zaidi kutimiza ahadi za maendeleo na kuinua maisha ya Wakenya.
Niwaulize, unaweza fanyisha mtoto exam ya form 4 akiwa form 2? Hiyo ni haki kweli? Na si hata kuna one term, two term, akifika that term ndio anaenda form 2. Kwa hivyo ndio mimi ninasema, kwa sababu serikali imeanza kazi, imeajiri walimu wengi sana na tunaendelea. Wakati sasa hapa Murang'a tunaongea maneno ya kofi ya kahawa. Mkulima ambaye alikuwa analipwa 65 shillings sasa analipwa between 120 na 155.
Upande mwingine, seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot aliwahimiza Wakenya kushikamana na kushirikiana kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Pia alitoa wito kwa wapiga kura kumuunga mkono Rais William Ruto, akisema uongozi wake ni muhimu kwa maendeleo ya kudumu na mshikamano wa kitaifa kuelekea uchaguzi wa 2027.
2027 tunataka tugeuze chapati tena upande ule mwingine na tupatie Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto. Watu wa Kenol mumesema hivyo? Hebu museme mpaka asikie huko, munionyeshe kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Asanteni sana.
Katika maeneo ya Maragua na Kericho, viongozi walisisitiza kuwa amani na mshikamano ni msingi wa uwezeshaji wa kiuchumi unaosukuma uundaji wa ajira.
Lengo letu na nia tukiwa Wakenya.
Edna Nerea, Runinga ya KU,